Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Hali ilivyo hivi sasa ni kuwa wafanyabiashara wengi hapa Tanzania wana changamoto kubwa ya matumizi ya pesa ya biashara zao. Hawana utaratibu unaokubalika wa kupokea na kutumia pesa za biashara. Matokeo yake ni kuwa biashara huishiwa pesa wakati ambapo mapato ya mauzo ni mazuri. Ni jambo la kawaida kuona pesa za mauzo hazipelekwi benki. Badala yake hizo pesa ndio zinatumika kununua bidhaa na kufanya matumizi kwa mambo ambayo hayana uhusiano na biashara. Hii inasababisha kukosekana kwa uwiano baina ya pesa inayoingia kwenye biashara na pesa inayotoka kwenye biashara. Matokeo yake ni biashara kuishiwa pesa. Kitu gani kinatakiwa kufanyika ili kunusuru biashara kuishiwa pesa? Kinachoweza kuzuia biashara kuishiwa pesa ni kutengeneza cash budget. Sasa basi, cash budget ni kitu gani na huwa inatengenezwa vipi? Cash budget ni makisio ya mtiririko wa pesa katika biashara katika muda maalum uliowekwa. Inaweza kuwa wiki moja, mwezi mmoja, robo mwaka au hata mwaka kamili. Makisio ya mtiririko wa pesa maana yake ni kuwa kunafanyika makisio ya pesa inayotokana na mauzo na pesa itakayotumika kwa malipo mbalimbali. Sasa basi, hebu tuangalie umuhimu wa cash budget. Cash budget ni ya muhimu sana katika biashara kwa kuwa inaruhusu biashara kuwa na ukwasi wa kutosha wakati wote. Cash budget inasaidia kupungukiwa pesa wakati ambapo biashara inatumia pesa nyingi kulipia gharama mbalimbali. Cash budget husaidia mfanyabiashara kufanya maamuzi kuhusu kiasi cha akiba ya pesa ya biashara yake. Bila cash budget, mfanyabiashara anaweza asifahamu mtiririko wa fedha hadi pesa inapokwisha kabisa. Jinsi ya kutengeneza cash budget. Kuna mambo matatu ambayo ni muhimu wakati wa kutengeneza cash budget. Namba moja ni muda wa cash budget. Namba mbili ni kiasi cha akiba cha pesa kinachotakiwa, na namba tatu ni makisio ya pesa ya mauzo na matumizi. Sasa hebu tuangalie muda wa cash budget. Uamuzi wa kwanza kufanya wakati wa kutengeneza cash budget ni muda ambao hiyo cash budget itatumika. Muda huo unaweza kuwa miezi mitatu, miezi sita au hata mwaka. Hebu tuangalie makisio ya akiba ya pesa. Hiki ni kiasi cha pesa ambacho unataka kuweka kama akiba. Kiasi cha akiba kitategemea aina ya biashara unayofanya, makisio ya kiasi cha pesa kitakachokuwa kinalipwa na wateja ambao unawadai, na uwezo wako kukadiria kiasi cha pesa kinachohitajika kwa ajili ya dharura. Unaweza kufanya makisio ya akiba ya pesa kwa kutumia kigezo cha mauzo yanayofanyika kwa kila siku. Makisio ya mauzo na matumizi. Msingi wa cash budget ni kufanya makisio ya pesa itakayopatikana na itakayotumika kwa siku za mbele, yaani mwezi, miezi mitatu, miezi sita na kadhalika. Makisio muhimu kuliko yote yanatakiwa kufanyika ni yale ya mauzo. Makisio ya mauzo yakikamilika, kinachofuata ni utengenezaji wa cash budget ambayo inakuwa ni rahisi kabisa. Sasa hebu tuangalie muonekano wa cash budget ambayo ni kama inavyoonekana kwenye video. Ili Fahamu vizuri utengenezaji wa cash budget, nitaonyesha mfano wa cash budget ya Mangi Enterprise ya mwezi Juni mwaka 2021. Mwanzo wa mwezi Juni mwaka 2021 kulikuwa na akiba ya pesa katika benki akaunti ya Bwana Mangi ya shilingi 500,000. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa hii video ili nikufahamishe jinsi ya kutengeneza cash budget ya biashara yako. Vile vile nakukaribisha kujiunga na Tan Business WhatsApp group ambayo namba yake inaonekana kwenye video ili upate elimu ya ujasiriamali. Asante kwa kunisikiliza.